Tunajiondoa katika nafasi hiyo. Tunajichukulia, jana nilizungumza, tunajichukulia maisha yetu kirahisi rahisi. Na ukisoma katika ile sura ya kwanza mstari wa sura ya kwanza ya Waefeso, Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 6. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 6, maneno ya Mungu yanasema, na usifiwe utukufu wa neema yake ambao umetuneemesha katika huyo mpendwa. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo umetuneemesha katika huyo mpendwa. Kwamba Mungu ametupa nafasi sisi kuitwa wana wa Mungu, ametupa nafasi sisi kuitwa, si kwamba sisi tulitaka au tunatamani. Mungu tayari ameshatuweka katika position hiyo. Na wakati mwingine shetani anataka sisi tusijue, tusifocus katika eneo tulilopo. Tunajisahau katika position ambayo tumewekwa, tunaangalia conditions zinazotuzunguka badala ya position tuliyonayo. Sio unanielewa vizuri? Badala ya kuangalia position tulionayo, kama Mungu ametuweka wapi na shetani anatunong'oneza, tunaangalia conditions. Tukirudi kwenye kile kitabu cha sura ya 3 ya Mwanzo, ukisoma yale maneno pale baada ya shetani Ibilisi kumwambia eti Mungu amesema hivi, Biblia inatuambia lile tunda lilionekana linafaa kwa kuliwa, mazingira yake ni mazuri, mazingira yake ni mazuri, na yule mtu akasahau position aliyonayo, Mungu alichomkabidhi, Mungu alipomweka mahali ambapo Mungu amemweka, akala lile tunda, akampa na mumewe, akala lile tunda, wakapoteza nafasi. Ndipo Mungu akawauliza, Adamu, uko wapi? Sisi tunasahau na tunaangalia zaidi mazingira na hali iliyopo badala ya kuangalia nafasi katika Kristo ambayo ametuweka. Tunaangalia mazingira ambayo tunakutana nayo, tunakimbia kama viongozi, kama waumini, kama Wakristo. Tunaangalia mazingira yanayotuzunguka, tunaangalia conditions ambazo tunazo, financial wise, crisis katika maisha ya ndoa, afya tulizo nazo. Na shetani anataka tuangalie hayo, lakini tunasahau ya kwamba kumbe sisi ni matawi. Yesu Kristo ni mzabibu. Na tunasahau ya kwamba mzabibu, Biblia inatuambia tunayo haki katika Mungu kwa sababu Kristo peke yake ameketi pamoja nasi katika kiti cha enzi cha Baba. Ukisoma katika kile sura ya pili, sura ya 5 Wakorinto wa pili, sura ya 5 ya Wakorinto wa pili, Wakorinto, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5, ule mstari nirudie tena kuusoma, ule mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 ule mstari wa 17, maandiko yanatuambia, nianze ule mstari wa 16. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumeutambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini ukiangalia sura hiyo hiyo, waraka huo wa Wakorinto sura ya 5 ule mstari wa 21, maandiko yanatuambia, mstari wa 21, yeye asiyejua dhambi Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Maana yake, soma pia katika Warumi sura ya 3 ule mstari wa 20, anaposema maana wote wamekosea, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake. Yesu anapotuambia kwamba ninyi ni matawi, maana yake ameshatutoa katika position tulizokuwa nazo. Na Biblia kusema watu wengi wanatazama mazingira walio nayo, lakini wanatazama hali walio nayo, afya walio nayo, ukosefu wa fedha, hali ya uchumi iliyopo. Lakini maandiko yanatuambia sisi tunataka tujitambue ya kwamba sisi ni matawi. Lakini si tu sisi ni matawi. Biblia inatuambia ukisoma katika kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 17 kwamba Yesu anataka tusahau, amini, shetani anataka tusahau kwamba sisi ni warithi pamoja na Mungu au pamoja na Kristo katika ufalme wa Mungu. Shetani anajua unapofocus katika position yako kama mtoto wa Mungu, itakupa wewe nguvu, sio tu nguvu ya kujua katika hali inayokuzunguka, circumstances ulizo nazo. Anaposema kwamba nanyi mtazaa matunda mkikaa ndani yangu, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, mtazaa matunda. Maana yake matunda utakayozaa itakupa kuomba. Biblia inatuambia ombeni nanyi mtapewa. Kuomba kinyume na yale ambayo yanakuzunguka. Asubuhi nimezungumza, Biblia inatuambia tafuteni kwanza ufalme wake na mambo mengine yote mtazidishiwa. Maana yake kwanza uangalie haki ya Mungu pale ambapo amekuweka wewe, position yako kama Mkristo, position yako kama mtoto wa Mungu, na mengine yote mtazidishiwa. Mungu anapouliza Adamu uko wapi? Nilianza kuzungumza katika siku mbili zilizopita, ana mategemeo au alitegemea mtu huyu ambaye nimemweka katika maeneo haya, nimemweka katika ofisi hii, nimemweka katika familia hii, nimemweka katika taifa hili, nimemweka katika shirika hili, ataweza kuproduce, ataweza kuleta matunda ili mimi nitukuzwe. Lakini tumekuwa tunaangalia na challenges ambazo tunakutana nazo. Hatumtazami yule aliyetuweka katika position. Hatumtazami yule aliyetupa maisha katika ofisi tulizo nazo. Hatumtazami yule aliyetupa watoto. Wakati mwingine watoto ndio wanatukosesha amani, wanatukosesha utulivu, wanatukosesha baraka. Mwingine analaani tumbo alilolizaa ama alilotoa watoto, kwamba mbona mimi nikutana na mama mmoja anasema tumbo langu limetoa majambazi, tumbo langu limetoa sijui wanani, tumbo langu limetoa, analia juu ya watoto. Position aliyonayo analia juu ya watoto. Lakini nikamwambia mtazame yule aliyekupa watoto, appeal to him. Yawezekana tunaangalia lack of finances, afya imekuwa mgogoro. Kakutana na mtu mmoja anasema 75% ya mshahara wangu inakwenda kwenye afya. Yesu anatuambia mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Ndugu zangu na rafiki zangu, jambo hili katika maisha yetu haliwezekani tukakaa katika position sawa sawa. Haiwezekani tukazaa matunda sawa sawa isipokuwa tunakaa katika mzabibu ambaye ni Yesu Kristo, ambao tunajua tawi linapokuwa linakaa katika shina, tawi linazaa matunda, linazaa maua, linatoa maua, linakaa kustawi kwa sababu linapata nutrients kutoka kwenye shina, kutoka kwenye shina lenyewe. Zabibu haziwezi zikatoa kupitia tawi isipokuwa shina. Nini kimeruhusu shina lipate majeraha, shina likatwe? Na ndiyo maana hatuzai matunda. Yamkini we are not connected. Hata tunapofanya budding kwa wale watu wa kilimo, tunapofanya budding tunachukua Tunaweka katika mti huu, lazima ile connect na ndio itoe kitu kingine. Kama budding yetu tumeifanya mbaya, hatuwezi kutegemea kupata matunda yaliyo sahihi, yaliyo sawasawa. Hatuwezi kupata uponyaji, hatuwezi kupata baraka, hatuwezi kupata haya tuliyopata kama hatuja focus katika position ambayo sisi tumepewa, ambayo sisi tumewekwa kama wana wa Mungu, tumewekwa kama walinzi, tumewekwa kama viongozi, tumewekwa kama watawala, tumewekwa kama warithi. Zaburi ile ya 23, Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu. Kwa sababu anamjua Mungu aliyemweka kwenye position. Ule mstari wa chini pale anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. I know sometimes there are circumstances, some environments, some issues zitakazopita katika maisha yangu, but I won't be worried. Sitaogopa. Kwa nini? Najua yuko pamoja nami. Na huwezi ukasema maneno haya isipokuwa umejua nafasi yako iko wapi. Huwezi ukazungumza maneno hayo kwa ujasiri usipojua where you are. Wewe umesimama wapi? Yesu anatuambia, mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Tunapaswa kukaa ndani yake ili tuweze kuzaa sana. Na tutazaa sana kwa sababu tunapata chakula kutoka kwake. Na tawi lile linazaa maombi, linazaa baraka, linazaa ushindi. Na tawi linajua kwamba mimi nipo ndani ya mzabibu. Yesu anatuita mchana huu wa leo na kutukumbusha ya kwamba yeye ndiye mzabibu. Wewe unachohitaji ni kuwa conscious kwamba wewe ni nani kwa Yesu. Wewe ni nani kwa Yesu? What is your position to Jesus? Wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Tusimpe nafasi shetani atunong'oneze. Biblia inatuambia kusoma katika Wafilipi, Waefeso 4:27, wala msimpe ibilisi nafasi ya kutusingizisha. Lazima ufahamu kwamba wewe you are someone else. Na ukiendelea kukiri hivyo na ukamwambia Yesu juu ya maisha yako, Biblia inatuambia ombeni lolote nami nitawapa. Tutaimba wimbo ule namba 436. Wimbo namba 436. Yesu Shetani bado anaendelea kukunong'oneza, maisha yanaendelea kukuambia ya kwamba wewe sio tena, wewe haiwezekani tena, wewe basi umefeli. Lakini leo Yesu anatukumbusha yeye ni mzabibu na sisi tu matawi, na tunafahamu Yesu ni nani katika maisha yetu, ya kwamba ni mwana wa Mungu, ya kwamba anao uweza, ya kwamba anao nguvu, ya kwamba anayo mamlaka, ya kwamba ana provide, ya kwamba analinda, ya kwamba anaweza. Hebu sema na Yesu mchana huu wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa sababu wewe ni Mungu, asante kwa sababu wewe ni Bwana, asante kwa sababu wewe ni Mwokozi, asante kwa sababu Yesu Kristo umetuita sisi ni rafiki zetu, tena umetuambia sisi ni matawi ya mzabibu ambao ni wewe Yesu Kristo mwenyewe. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa mchana huu wa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, umetupa maisha, Baba umetupa kazi, Baba umetupa familia, Baba umetupa taifa hili, Baba umetupa ofisi, Baba umetupa biashara, Baba umetupa watoto, Baba tuna wazazi wengine, Baba tunao rafiki, Baba tunayo maisha katika ulimwengu huu. Lakini wakati mwingine Bwana, hayo yote yanayotuzunguka yanatufanya Mungu tupoteze focus katika wewe Yesu Kristo. Baba, tunakusihi kwa mamlaka na uwezo wa jina la Yesu Kristo, Bwana, turejeshee ufahamu wetu, tujirejeshee kuona Bwana ya kwamba sisi ni watu wa tofauti, ya kwamba we have been positioned somewhere ambayo Mungu pana mamlaka, pana uweza, pana nguvu, pana ukweli. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako ambayo Mungu siku zote unatupa. Baba, jina lako lihimidiwe. Asante kwa ajili ya ndugu yangu huyu, asante kwa ajili ya dada yangu huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu. Ninakusihi Mungu wa mbingu na nchi, ukaonyeshe rehema zako katika maisha yetu Bwana. Kazi zetu, ofisi zetu zikabarikiwe na wewe Baba. Endelea kufunua hayo ambayo Mungu umetupa katika maisha yetu. Endelea kutuonyesha ya kwamba where we have stood, where we have seated, where we have Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ya kwamba wapi tumesimama, wapi Mungu tumekaa, wapi Mungu tumekuwa allocated, wapi Mungu tulipo. Yamkini Mungu hatujui, tunasahau kwamba tuko katika eneo ambalo Mungu wewe mwenyewe umetuweka. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sema na maisha yetu, sema na maisha yetu, sema na kazi zetu, sema na fahamu zetu. Bwana, na ikajulikane ya kwamba sisi tu watoto wako, ikajulikane ya kwamba sisi tu watoto na watumishi wako. Ee Mungu, ya kwamba sisi ni watoto wa ufalme wa Mungu. Na Yohana alisema, wapenzi, sisi ni wana wa Mungu, na kabla haijadhihirika itakapokuwa, kwa maana tutafanana naye. Mungu, tunataka kufanana na wewe kwa sababu wewe ni mzabibu Yesu Kristo, na sisi ni matawi. Tupe kuzaa matunda, tupe kuzaa matunda, tupe kuzaa matunda, tupe kuzaa matunda. Ee Mungu, tupe kutambua nafasi zetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uweza na mamlaka yako kwa watu wako. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya sadaka zako watoto wako watakapozitoa. Asante kwa sababu Mungu wetu utaendelea kujibu maombi yao. Asante kwa sababu utaendelea kuwafundisha Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu utaendelea kuwabariki. Baba, tunaliombea taifa hili la Tanzania mikononi mwako. Ee Mungu, umetuweka taifa hili katika nafasi. Ee Mungu, tunakusihi katika jina la Yesu, tusimame kama Watanzania, tujue nafasi yetu, tujue wajibu wetu, tujue yale yanayopaswa kufanya. Bwana, tusaidie raia wa Tanzania, tusaidie viongozi wa Tanzania, tusaidie Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante maana wewe Mungu ni mwaminifu. Jina lako Mungu wetu lihimidiwe. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotendeka mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe makosa yetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na maovu. Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana, tumtumikie Mungu kwa furaha. Nikutakie mchana mwema. Na wale wa maombi binafsi basi.